Mimi ningeomba hasa vijana hata wazee wajifunze kitu. Sio kila mtu akumsaidia. Yaani sio kila mtu ambao unakutana naye ni mtu ambao akumpatia msaada. Sio wote wana shida. Hata ningependa kusema lakini sio kitu kizuri sana wale ambao wanaomba omba barabarani. Watafutiwe namna halisi ya kuomba, lakini sio vile. Mimi ningependa kumshauri kijana au mzee au yoyote yule ambaye anaangalia. Yaani akiwa anapata pesa zake ambao anataka kufanya msaada sehemu yoyote ile, afanye mpango apeleke kwenye vituo vya watoto yatima.
Naam, mtazamaji wa Get to Know, karibu sana. Jina langu naitwa Mohamed Adam na leo nipo na exclusive interview na kijana aliyepitia changamoto ya chuma ulete, ambapo siku kadhaa nyuma aliweza kumsaidia mdada ambaye alivalia nguo za aina ya nikabu, ambapo mdada huyo alimsaidia shilingi 500 na baadaye alivyorudi nyumbani siku moja baadaye, baada ya ule usiku kuweza kumsaidia yule mdada, alikuta pesa zake ndani zote hazipo. Ni baada ya kuweza kumsaidia yule mdada. Nipo na kijana hapa ambaye ataweza kutusimulia tukio lilivyokuwa mwanzo mpaka mwisho. Kwa habari yako,
Salama kabisa.
kwa majina yako unaitwa nani na ni mkazi wa wapi?
Mi naitwa Sales Nicodemus, ni mkazi wa Arusha hapa hapa tu. Lakini kwa sasa hivi naishi Ngaramtoni. Yeah.
Awali ya yote tukio lilikuwaje mpaka kuweza kutapeliwa na ulijuaje kama ni chuma ulete?
Kwanza mimi kwa pale hivi nilikuwa tu nimeamka tu kwenye shughuli zangu za kawaida, kwenda zangu mjini. Sasa katika harakati zangu si unajua tena kutoka, nikatoka zangu, nimebeba zangu madokumenti zangu na panda zangu town nini. Kufika pale Triple A pale mataa, nikavuka barabara kawaida. Nikawa nashuka zangu kwa kupitia hii barabara ya Ngarenaro hii, kuitafuta barabara ya Ngarenaro. Sasa ile nashuka kwa pembeni nikakutana na dada mmoja hivi. Huyu dada mzuri sana. Yaani kama Arusha wangesema labda hii ni pisi ya kwenda. Sawa? Kufika pale nikampita kabisa, akanisimamisha, kaka kaka. Sikumuelewa, lakini nilipofika mbele kuna roho ikanambiaje, sogeuze nyuma. Nikageuka, kugeuka nyuma hivi, nikamuona. Kufika pale akanambiaje, samahani, mimi nimembeba mtoto wangu. Na alikuwa kweli amebeba mtoto, nimebeba mtoto wangu hapa. Kwa hiyo mimi nataka unisaidie apate hata kula. Akanambiaje, wewe mimi unaweza ukanisaidia hata 500, sawa? Unaweza ukanisaidia tu hata 500 kaka yangu. Nikamwambia basi dada yangu wewe usijali. 500 tu. Sawa basi, kama ni mtoto, maana huyo ni kama mdogo wangu. Nikaingia mfukoni, roho ya huruma yangu, nikampatia. Kumpatia sasa, ile katika kumpatia sijampa mkononi ashike, nikashangaa. Mbona aniangalie usoni? Wakati sio alikuwa ananiambia, alikuwa ananiangalia usoni. Nikamwambia niangalie usoni nikupe. Hakuniangalia usoni. Niangalie usoni. Hakuniangalia usoni. Mimi nikaona anapotezea muda kwa sababu nilikuwa na haraka kweli, nilikuwa na mambo yangu. Nikampa chap, nikaondoka. Kuondoka sasa nimeenda tu kwenye ofisi ambayo nilikuwa naenda, kuna kitu ambacho nilikuwa naenda kuchukua. Kurudi sijaangalia hela zangu, maana nilikuwa na hela nyingi sana. Hela nyingi sana. Sijaangalia, nimelala zangu asubuhi. Sasa kuna mahali nilikuwa naenda, kuna mahali nilikuwa naelekea, nilikuwa naelekea kwenye msiba wa baba yake rafiki yangu amefariki. Sasa ili uende pale lazima uchangie kiasi fulani hivi cha hela ili upate nauli. Sasa mimi nikasema ngoja nichomoe hela pale. Kuchomoa nakutana yani hamna hata 50. Yaani hamna hata 100, hata yani hamna hata hela hata moja yani. Hela zangu zote zimeondoka.
Je, na kilikuwa ni kiasi gani na mlivyokutana na mwanamke ilikuwa ni majira ya saa ngapi na ilikuwa ni jioni au ni asubuhi?
Ilikuwa ni mida ya saa 9 hivi kuelekea saa 10, na nilivyokutana naye na unajua, na nilivyokuja huku nikaangalia kwamba hamna hela, nikaja nikagundua ni chuma ulete, kwa sababu angalia kwanza ya yule dada kwanza. Cha kwanza. Yaani kwanza angalia yake kwanza, alikuwa ananiangalia yani si nikwambieje yani, alikuwa ananiangalia ile ya kuniibaiba. Sasa mimi nilishasanuka nikasema sasa mbona kama mtu ananiangalia hivi fulani kama ana nguvu fulani hivi za kishirikina. Anaangalia sema mimi yenyewe si gentleman. Yaani hata kama nguvu za kishirikina Mungu yuko tu. Mungu ni yuko. Kwa sababu nilivyomwangalia nikaona mbona kama vile kuna nguvu kabisa yani. Akaniangalia nikamwambia niangalie usoni sana kupa hela. Hicho kitu nikaja nikakumbuka baadaye ya nani hapo. Unajua bro, nilikosa nguvu kwanza. Kwa sababu niliangalia ni hela ambao yani ile tukisema kwa vijana sisi hapa, ile si ndo tajiri wetu, ndo tajiri.
Ndo tajiri. Ilikuwa pata sio hela nyingi sana, lakini ilikuwa ni kitu kama 950,000 hivi. Sio hela nyingi sana yani kwa mtu ambaye labda anaweza kasikiliza hivi anaweza kasema ah, kumbe 900,000, lakini kwangu mimi ilikuwa ni nyingi kwa sababu nilikuwa tayari nishajekeza, nilikuwa nataka nijikite kwenye jambo moja zuri sana. Sema ikatokea kilichotokea hivyo, ratiba zangu zote zikavurugika. Kwa hiyo ni kama nimepigwa lockdown. Sasa hivi siruhusiwi kwenda mjini. Kwa sababu sasa hela zote zimeshaondoka sasa.
Na je, hela alikuwa nazo kwenye begi au hela zilikuwa nyumbani? Sio kutoka kama labda alipanda kwenye gari ukaibiwa hela zako au hela zilikuwa sehemu gani?
Hapana, hela zilikupo, kuna mahali mimi nafichaga hela ndani kwangu. Sawa, kwenye chumba changu. Na chumba changu mimi hamna mtu ambaye anaweza kaingia kwa sababu funguo ni huu mmoja. Kwa hiyo ina maana kwamba hela kwa 100% ziko ndani. Na ndani sio ndani tu yani hela nimezichimbia. Nimechimbia kwenye begi ndani ya begi, begi ndani ya begi. Kwenye begi kuna zipu, zipu ndani ya zipu, zipu. Umeona eh? Yaani nilikuwa nimezichimbia hela kinoma noma, yaani sehemu ya mbali sana. Yaani nashangaa, yaani bro ninavyokuambia hela nimezichimbia mbali, nakwambia ni kwamba yani acha tu, yani ninavyoongea mpaka roho inaniuma. Roho inaniuma ule dada, yani acha tu, yani acha msisaidie watu, yani hawa watu wa barabarani. Msisaidie kutokana na miemko sana, kwa sababu watu wanapigwa. Kama mimi nimeshapigwa, yani hapo nimepigwa. Imagine mimi hapa siwezi kutana sasa hivi na mtu wote nikamsaidia, hata kama ni 100, siwezi msaidia kwa chochote.
Je, baada ya hapo uliamua kwenda kurudi eneo lile pale kuanza kumtafuta yule mdada ili kuweza kujua nini ambacho kimetokea behind baada ya hapo?
Hapana, sijafanikiwa kwa sababu hata nauli bro sina. Utamfuataje? Yaani hata nauli ya kupanda mpaka pale mkopo sina. Yaani mpaka kichwa kimekaa chini nikatulia, okay sawa. Kuna hichi kiasi nilikiweka sehemu fulani. Hicho yani ni kwamba yani kuna extra hela zingine zilikuwepo kwenye M-Pesa hivyo, kuna mitandao. Kwa hiyo zile nadhani hazijaweza kuondoka. Zilizoweza kuondoka ni zile ambazo za ndani. Kwa hiyo mimi sikuweza kumfuata labda hivyo. Na nikikutana naye yule namkumbuka kabisa. Namkumbuka, namjua kabisa. Sema ndio hivyo mpaka nikutane naye, hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani.
Na unaamini vipi kwamba ni imani za kishirikina masuala ya chuma ulete, na unapokaa mazingira yakoje? Kisi kama labda ni mtu ambaye alikachongesha funguo kaja kuingia ndani kwako akachukua pesa zako. Na kwa nini unaamini masuala ya kishirikina na sio masuala mengine labda ya wizi au kitu gani?
Unajua nini kaka? Yaani tuachane na yote, yaani kwamba ile ni ushirikina kwa sababu mimi nafika ndani, mlango hujafunguliwa popote. Sawa, mtu anaweza kawa anafungua extra. Mimi huwa nafanya mambo ya recording sana. Pale ndani kulikuwa na kamera na vitu vingi vya thamani. Vitu vinagharimu kama vitu kama milioni 3, milioni 4. Kwa nini asichukue? Kwa nini asichukue kamera? Kwa nini asichukue labda stand ya kamera? Kwa nini asichukue light? Kwa nini asichukue chochote kile ambacho amekuta pale? Achukue tu hela. Hiyo ni nguvu za ushirikina. Ndio maana mimi nimesema hivyo. Na 100% ndo pale. Hiyo ni chuma ulete kwa ule dada. Yule alikuwa amejifunga sijui amejifungia kitu amejifunga vitu fulani hivi kama ushungi fulani hivi mweusi. Hijabu sijui.
Na mazingira ambapo ulikuwa umeweka pesa zako, je, kwenye lile begi umesema umeweka zipu, kwenye zipu kuna ndani ya zipu, kwenye zipu ndani ya zipu. Je, umekuta zimefunguliwa au ulikuta vile vile ambavyo ulivyokuwa umeziacha?
Yaani mimi nilikuta vile vile. Unajua bro, kila kitu kiko vile vile. Haijaguswa kitu chochote zaidi ya hela. Na uweze amini ulijua kwamba chuma ulete wahuni ni wahuni wa kishetani, ni wahuni sana wa mashetani. Kwa sababu nimekuta pale, nimekuta yani kwa sababu mimi kule nimeweka na Biblia. Kuna Biblia ndogo. Biblia ndogo kabisa. Uweze amini machuma ulete ni wahuni. Wamesogeza Biblia wakachukua hela. Sawa? Ilikuwa 950,000 hivi. Nilikuwa nimekunja mara moja, tap, nikaiweka. Kwa hiyo maana kwamba ilikuwa na Biblia pale. Biblia imesogezwa, hela ikachukuliwa. Hivyo, hiyo ndo chuma ulete.
Je, umeamua kutafuta chumba kizima ndani pesa zako vizuri ili kuweza kuhakikisha kwamba una uhakika na unayoongea kwamba chumba changu chote nimekipekua na nimehakikisha pesa zangu hazipo?
Bro, chumba kizima nilifagia mpaka nilifanya usafi. Vitu vingine hata sijaweza kuvirudishia the way vilivyokuwa. Yaani nilifanya usafi, nilipekua kila mahali. Nilipanda juu, nilifanya usafi. Mpaka viatu vyangu nilikagua kwenye makapeti. Labda itakuwa ni usiku niliamka kwenye ndoto, nilikuwa sijielewi.
Nikaingia kwenye viatu hamna chochote, hamna hata mia, yani hajaacha hata mia. Ya kusema labda kijana chukua hii, kijana baki nayo hii hapa, ya kesho itakusaidia. Hapana, yani yote yameondoka, chuma ulete hiyo. Nguvu za giza hizo.
Na je, hapo kwenye chumba unaishi na nani? Unaishi na mtu au unaishi mwenyewe?
Naishi peke yangu, sijai kuishi na mtu kabisa pale. Na hamna rafiki yangu ambaye anakuja kuja pale, hapana. Marafiki tunakutania town huko, mamishe, na akija pale tunaongea tunasepa wote. Na hamna kitu kama hicho yani. Na hamna mtu ambaye anaweza akaja tu kwenye gate akajua tu jamaa anaweka hela sehemu fulani. Maana mimi siwezi toa hela mtu akiwepo pale. Hela tulizitafuta sana. Nilizitafuta mwenyewe. Tafuta hela sana. Hivyo tu kaka.
Je, una rai gani kwenye jamii kutokana na tukio ambalo limekutokea kwenye maisha yako?
Kwa mimi ningeomba hasa vijana hata wazee wajifunze kitu. Sio kila mtu akumsaidia. Yaani sio kila mtu ambao unakutana naye ni mtu ambao akumpatia msaada. Sio wote wana shida. Hata ningependa kusema lakini sio kitu kizuri sana wale ambao wanaomba omba barabarani. Watafutiwe namna halisi ya kuomba, lakini sio vile. Mimi ningependa kumshauri kijana au mzee au yoyote yule ambaye anaangalia. Yaani akiwa anapata pesa zake ambao anataka kufanya msaada sehemu yoyote ile, afanye mpango apeleke kwenye vituo vya watoto yatima. Kuna watu wana shida sana kwenye vituo vya watoto yatima kule hivi ndio hela yako at least inakuwa salama kuliko tu mnatembea from nowhere unamsaidia mtu, mtu mwenyewe anakuja kukufanyia kitu kama hicho. Mambo ya kishirikina hayo. Hivyo
Asante na pole sana.
asante sana.
Ndugu mtazamaji, jina langu naitwa Mohamed, ilikuwa ni exclusive interview kwenye channel ya Get to Know. Mpaka next time, usisahau kusubscribe, kulike na comment. I'm out.